Sasa kumekuwepo na sintofahamu ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakiileta wakisema kwamba Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimekiuka katiba yake na katiba ya nchi na sheria ya vyama vya siasa kwa kumpitisha Rais Samia kama mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Wengi wakidai kwamba ilipaswa angalau ashindanishwe na watu wengine, na wengine wakidai kwamba wakati ambao amependekezwa au kuchaguliwa na mkutano mkuu ni mapema sana. Sasa hii sintofahamu imeendelea sana. Hata hivi karibuni alitokea mtu mmoja ambaye nilimuona akijitambulisha kwa jina la Godfrey Malisa ambaye alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Kilimanjaro, ambaye alitoka hadharani na kuanza kusema kwamba Rais Samia na Chama cha Mapinduzi wamevunja katiba ya chama na katiba ya nchi kwa kumchagua Rais Samia kama mgombea pekee. Na akaenda mbali zaidi akisema ilimpaswa Mama Samia ajiuzulu katika nafasi hiyo. Niko hapa kwa ajili ya kunyosha maelezo kama wakili ambaye nina wajibu wa kutoa elimu na kudadavua mambo ambayo nayaona yanaleta sintofahamu katika katiba, au iwe ni ya nchi, ya chama au kwa sheria za nchi kwa ujumla. Ukisoma ibara ya 101 ibara ndogo ya 5b ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022, ibara hii ya 101 ibara ndogo ya 5b inaipa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa mamlaka ya kuteua au kuchagua jina moja kwa ajili ya atakaye kipeperushia Chama cha Mapinduzi nafasi ya mgombea wa urais. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano wake mkuu kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgombea na atakaye kipeperushia chama hicho bendera wakati wa uchaguzi mkuu kwa nafasi ya urais imetokana na takwa ambalo limewekwa chini ya ibara ya 101 ibara ya 5 ndogo B, ambapo ni baada ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kupitia ibara ya 103 ibara ya 12b ambayo ndio inapewa mamlaka kwamba ipendekeze majina yasiyozidi matatu kwenda katika mkutano mkuu wa taifa kwa ajili ya kupitisha jina moja au kuchagua jina moja la mtu kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Sasa ukisoma hii ibara ya 103 12b inasema kwamba halmashauri kuu itapendekeza majina yasiyozidi matatu. Ukiambiwa majina yasiyozidi matatu, maana yake hata ikiwa moja iko chini ya tatu, yakiwa mawili yako chini ya tatu, au yakiwa matatu yenyewe yapo kwenye hayo matatu, ina maana hayatakiwi yazidi. Kama ingesema yasiyopungua matatu, hapo ndo tungesema kwamba ni lazima yalipaswa kuwa ni majina matatu kwenda juu, lakini katiba yenyewe kupitia ibara ya 103 ibara ndogo ya 12 paragraph B inasema halmashauri kuu itapendekeza majina yasiyozidi matatu. Kwa hiyo hata moja iko chini ya matatu, ambao kabisa inaifanya iwe kihalali kikatiba kupitia katiba ya Chama cha Mapinduzi Rais Samia kuteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais hapo baadaye, mwaka huu huu. Watu wanapokuwa wanaongea kwamba kuna uvunjaji wa katiba umefanyika, utabaki unajiuliza ni katiba gani hiyo, kwa sababu katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi nimeisoma kupitia ibara yake ya 103 12b ambayo inaipa mamlaka halmashauri kuu ya CCM Taifa kupendekeza majina yasiyozidi matatu au chini ya hapo, kwa sababu yasiyozidi matatu inaweza kuwa hata moja, halijazidi tatu, mpaka pia kwenda kwenye mamlaka ya mkutano mkuu ambayo yapo chini ya ibara ya 101 ibara ndogo ya 5b ambayo inasema sasa mkutano mkuu unaweza ukapitisha majina ya huyu ambaye anapendekezwa kugombea. Nimejaribu kuwasikiliza na miongoni mwa hoja zake anasema alikuwa anasema kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivunjwa katika kifungu cha 21. Kwanza unabaki unashangaa kwa katiba hii yetu ambayo tulionao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 hakuna kifungu katika katiba yetu. Katiba yetu ina ibara ya 21 na sio kifungu cha 21 kama ambavyo Bwana Godfrey Malisa alipokuwa anajaribu kuaminisha umma. Sasa hii inaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo watu wanavisema hata kujua maana yake hawaelewi, kwa sababu kama angelikuwa analijua kweli katiba yetu, angelijua katiba yetu ina ibara badala ya vifungu.
Na hata ukisoma basi hiyo ibara ya 21 ambayo ameisema yenyewe inasema kwamba wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wana haki ya kushiriki katika uongozi au kuwakilishwa. Kingine nimejaribu kuona watu wakisema kwamba Rais Samia kwa nini apitishwe mwezi wa kwanza? Hii nao ni hoja ambayo watu wengi wamejaribu kuiibua sana. Sasa ukisoma katika katiba ya Chama cha Mapinduzi, hususan katika ibara ya 101, ibara ya 101, ibara ndogo ya 5 inasema, tukianza na ibara ya 101 inasema kazi za mkutano mkuu wa CCM wa taifa zitakuwa zifuatazo. Tunaruka mpaka kwenye ibara ndogo ya 5 inasema, unapofika wakati wa uchaguzi, mkutano mkuu wa CCM wa taifa utashughulikia mambo yafuatayo. B, kumchagua jina moja mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katiba ya CCM inasema itakapofika wakati wa uchaguzi. Pengine watu wanapata taabu kuelewa wakati wa uchaguzi ni wakati gani. Mwingine anasema kwamba wakati wa uchaguzi ni siku ya kupiga kura. Sasa tunaweza tukajiuliza kama wakati wa uchaguzi ni siku ya kupiga kura, mambo ya compliance issues kwenye tume ya uchaguzi yatafanyika lini? Zile taratibu za tume ya uchaguzi itafanyika lini? Taratibu ambazo zipo chini ya msajili wa vyama vya siasa zitafanyika lini? Kwa hiyo wakati wa uchaguzi kuna namna mbalimbali za kutafsiri sheria. Ukiona kabisa malengo ya hii katiba ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inalenga kwamba wakati wa uchaguzi uwe ni wakati ambao ni mwaka wa kupigia kura. Yaani mwaka wa kupiga kura ndio wakati wa uchaguzi. Kwa sababu leo hii ukiulizwa wakati wa uchaguzi wa mkutano wa uchaguzi mkuu wa serikali ya Tanzania wa mara ya mwisho umefanyika lini, vyovyote vile lazima utataja mwaka 2020. Leo hii ukiulizwa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa ni lini, ni lazima utasema mwaka 2024. Kwa hiyo wakati wa uchaguzi ni mwaka ambao uchaguzi unafanyika. Ndio malengo na dhamira ya katiba hii ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wakati wa uchaguzi siku zote inakuwa ni ule mwaka ambao uchaguzi unafanyika. Hatuwezi kusema mwaka 2026 au 27 ni wakati wa uchaguzi, kwa sababu katiba yetu inasema uchaguzi utafanyika kila baada ya miaka mitano. Na sasa ukiangalia kwa vile tulianza 2020, mwaka wa tano unadondokea mwaka huu ambao ni 2025, ambao sasa ndo wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi bado kumteua na kumchagua Rais Samia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwezi Januari, kwa sababu bado unaangukia katika mwaka wa uchaguzi ambao ni 2025.